Alipokamatwa Petro, ilibidi wenyewe waingie kazini. Martha akaingia kazini. Sema haiwezekani. Hii kazi rafiki yetu alianzisha haiwezi kaharibika. Bwana asifiwe. Ameondoka lakini haitaharibika. Akaitisha watu kuomba. Wakaja, hawajalala usiku kucha, wanaomba, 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 wanaomba. Nasema kanisa wakaomba kwa bidii. Nyumbani kwa nani? Kwa Martha. Kwa uhakika hawakuwa watu wote, kwa sababu kanisa lilikuwa limeshafika zaidi ya watu 5,000 wakati ule, zaidi ya watu 5,000 wasingetosha kwenye nyumba hii moja, si ndio? Kwa walivyoita, kuna watu walikuja, kuna wengine hawakuja. Amina. Wako watu wengine muda ule wenyewe walienda kulala usingizi kabisa, wamelala. Wako wengine inawezekana walikuwa yani kila mmoja na, lakini kuna wengine ambao walikuja kwenye maombi wakaomba kwa bidii, malaika akatumwa. Hata wiki ukienda kuomba kwa bidii, malaika atatumwa kwa jina la Yesu Kristo. Hata ukiomba kwa bidii kwa ajili ya kanisa, malaika atatumwa. Hata ukiomba kwa bidii kwa ajili ya familia yako, malaika atatumwa. Hata ukiomba kwa bidii kwa ajili ya kazi yako, malaika atatumwa. Haleluya. Hata kama vilikusudiwa kuharibiwa kabisa, kufungwa na kuharibiwa, malaika mmoja tu anatosha kubadilisha na kumaliza tatizo lote kwa jina la Yesu Kristo.